Geita Gold wenyewe ndio hivyo, kikosi chao cha leo hakina mabadiliko makubwa sana. Coastal Union kwenye kikosi chao leo Matampi ameanza langoni kama kawaida, moja kati ya magolikipa bora kabisa ambao wanafanya vizuri. Wenyewe wanasubiri tu taratibu nyingine za picha za hapa na pale ziendelee, akionekana mwamuzi wa kati ya Bell William kutoka Arusha. Sawa sawa, Dennis Kitambi kocha kwa upande wa Geita, jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba timu hii inabaki kwenye Premier League, lakini hapo ana mechi na Singida, akitoka hapo anamaliza na Azam FC. Kwa kazi ni ngumu kwake. Filimbi ya mwamuzi wa kati Abel William kutoka Arusha ndio inaashiria kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mtanange wa aina yake, vita mbili tofauti. Edmund John ameutupa kwenye njia sasa, tumbukiza chini chini kule ndani, Mligo unaomba penati. Geoffrey Julius mpira ndani kule, mwamuzi aliona vyema, tumbukiza mpira ndani kule, bado unazagazaga, nafasi ile, kona. Kona ya kwanza anapata Geita, tumbukiza kubwa ndani kule, kauzuri chini kwa Kikoti. Kikoti kaweka ndani kule kwa Ngushi. Ngushi ndani ya penalty box, Ngushi cheza goalkeeper. Malimi unamtoka. Mwamuzi anasema umesukumwa. Lemana ambaye ana magoli mawili msimu huu. Bado namba yake si kubwa sana. Timu zote top scorer wao hawana magoli mengi. Geita goli 6 tu za Valentino Mashaka. Frank Maganga akiweka ndani huku, umefika kwa Edmund John, lakini vipimo vyake kwa wakati huu havikuwa sawa sawa. Mpira haukukatika kama ambavyo alihitaji yeye ukatike, ukaenda nje na kuwa goal kick. Edmund John katika vijana pia ambao na wenyewe wamepita, akitumbukiza mkubwa ndani kule, imekataa ile volley, bicycle kick ile kwenye lango la timu ya Coastal Union ndani kule, cheza goalkeeper, mpira ule ni kona. Edmund John aitumbukiza kona moja kwa moja, imerudishwa kwa kichwa ndani huku bado inazagazaga, ndosha Mulumba. Ndio ambapo goalkeeper alienda kuhakikisha. Unaweza kaacha mtu akaja kanodi tu kwa kichwa, shughuli ikabadilika. Mligo alikuwa akiumendea mendea. Mbele kule kwa Bakari. Bakari Selemani kajinyosha. Lakini ambaye ana nguvu na ana mashuti vile vile. Target ndo bado. Kimaganga ingizwa ndani huku, nafasi ile kwa Jojo, cheza na kukamata goalkeeper maridadi kabisa Ley Matampi. Ni mipira yote ya juu bado inakuwa haina faida sana kwa Geita. Mpira watumbukiza mkubwa ndani kule, gonga kichwa, goal kick. Naam, filimbi ya mwamuzi wa kati kutoka Arusha Abel William ikiashiria kwamba dakika 45 zimemalizika. Umekwenda kwenye bench, umewekwa kwenye njia ndani kule sasa kumtafuta Valentino Mashaka, kama maridadi anaondosha mpira ule. Maganga rusha mpira ndani kule, bado anazagazaga, wanaondosha Viva, anaubutua uende nje zaidi. Rushwa kasi kubwa, aliwahi kugusa Viva. Miraji Abdalla atupukiza ndani kule, nafasi kwa Costi, ukosa mpira ule, la haula, alitumbukiza Miraji, lakini Frank Maganga akapoteza direction ule, kutumbukiza mpira ndani kule, akataa, anaondosha Onditi. Tafsiri sahihi ya neno kubutua ndiyo hiyo. Ameukunja zuri ndani ile, piga shuti ile, babatiza kona. Edmund John aliinywa vizuri ile, tumbukiza huku ndani Edmund John ataiwai Hassan Mahmud, ndio Hassan Mahmud. Onditi anaizungusha ndani kule, Onditi gonga kiakala, wai goalkeeper Matampi. Wamecharuka kweli kweli. Geita inawekwa kwenye njia sasa, Tarik Seif Kiakala kwenye nafasi ile, tesa na ukamata goalkeeper. Kwao sasa Roland Biku Alikuwa anaitumbukiza ndani kule, Kazuri wanaondosha. Wachezaji wote wamesimama wanajiuliza nini hiki. Tumbukizo kubwa kwenye lango la timu ya Geita. Kenda nje na kwenda kurusha Geita. Edmund anaweka kwenye njia ndani kwa Geoffrey Julius Jojo. Tarik Sefu Kiakala anaitumbukiza ndani kule, bado ameonawa Nasr Saadun. Free kick kwa uwanjani, wanasubiria tu timu yao ipate goli. Amekuwa akishangilia kuanzia bila ya goli lile. Oh, Nditi icheza vibaya ile kwa Biku. Biku cheza huku na Mulungwe. Mulungwe ndani ya boksi. Kona. Akutumbukiza mkubwa ndani kule. Bado kaekewa mtu munda ile. Na tumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Coastal Union. Nasr Saadun akikunja nao ndani ya boksi. Nasr Saadun ingiza chini kule. Kazuri anaondosha mpira ule Mulumba. Lia Nasr Saadun alitisha kama anataka kupita katikati yao akapita pembeni. Lakini Mulumba amewagomea. Onditi ameutia kofi ndani kule. Bado na zagazaga. Piga shuti la babatiza kwenda nje, ni kona. Malini ya kwake Edmund John. Ameweka kwenye njia sasa ile nafasi kwa Geita. Inatumbukizwa ndani kuna babatizwa bado. Kauzu anaondosha. Coastal Union katengewa mtu ile. Bado George anapotea. Mwamuzi anasema ni foul. Haji Abdalla anakataa katu katu. Iliwekwa pembeni kwa Valentino Mashaka. Ikaokolewa na Lawi. Edmund John akamtengea mtu. Na Kasindi ndo anaambiwa haikuwa shoulder to shoulder. Piga moja kwa moja ndani kule, cheza anapangua goalkeeper Matampi. Bado ngoma iko uwanjani kwa mkononi. Alipiga vizuri sana ile Edmund, lakini Matampi akamwambia hata kuna mtu yuko juu yangu kwa clean sheet namtafuta huyo. Utani maelekezo Nasro Saadun anaikiwa tena kwenye njia kule. Kadi ya njano inatoka. Union unarudishwa tena. Pambana pambana Zambo pale. Kuna watu wameenda kumlalamikia. Kadi ya njano inatolewa. Lei Matampi. Sijajua analalamika nini. Alipuliza mwamuzi kwamba kweli hakuna kilichotokea kwa Kiakala na faulu apewe Coastal. Lakini imekuwa salama kwao Coastal Union. Ndosha na mbwa ulinyanyua mguu huo. Na kadi ya njano inakwenda kwa Ibrahim Selemani, na yeye pia anapewa. Dakika zetu zile. Tumbukiza kubwa ndani huku, gonga kichwa kile. Chupu chupu kwa mkombozi hapa. Matampi bado analalamika. Julikani anacholalamikia hasa ni kipi. Labda analalamikia mabeki wake. Pambana kwa kadri alivyoweza Geita, lakini bado lenga lango ndio imekuwa shida kwao. Ouma kwa maelekezo ni kwamba chezeni sasa mpira. Matampi, naam. Dakika 90 zikimalizika kwenye uwanja wa Nyankumbu, shule wasichana, dakika 90 zimemalizika. Geita Gold 0, Coastal Union 0.